Endelea na programu za uimbaji ambazo wanaTUCASA wa DIT wametuandalia. Kwa hivyo tuombe kwa ajili ya neno fupi. Baba, nakushukuru kwa jioni ya leo, umetupa nafasi hii tena ya kuja kwenye ibada ya ufunguzi wa Sabato, lakini vijana wa TUCASA DIT wameandaa programu nzuri kwa ajili ya uimbaji na changizo kwa ajili ya kupata vifaa vyao. Basi tunaomba ubariki huduma zote kuanzia hii ya wakati huu katika jina la Kristo Mwokozi wetu, amina. Somo la jioni ya leo linasema kimbilia kwa mwamba. Ndio somo, kimbilia kwa mwamba. Kimbilia kwa mwamba. Yes. Wiki hii mimi huwa napenda kujifunza kutoka vyanzo mbalimbali vya taarifa, na moja ya vyanzo ambavyo ninavipenda sana ni kusoma habari kwenye magazeti mbalimbali ya kitaifa na kimataifa. Nilisoma habari ya chura mmoja, BBC walituma clip fulani hivi, sijajua walitoa nchi gani, naweza nikawa nimeshasahau, lakini nilisoma tena wiki hii, nilirudia tena na sikumbuki mara ya kwanza nilitazama lini. Wakasema chura ambaye aliepuka mtego wa majoka. Yaani majoka yalikuwa mengi sana, ni kama kwenye jangwa fulani hivi, nyoka wengi sana. Na huyu chura ni kadogo sana, kachura kadogo kadogo sana. Na nyoka hawa walikuwa wengi, wametapakaa kila mahali. Mimi ni mmoja watu ninayeogopa nyoka sana. Sasa huyu chura alipoona kundi kubwa la nyoka akaanza kukimbia, na wale nyoka wakaanza kufanya nini? Kumkimbiza. Na nadhani nyoka wanapenda vyura pamoja na panya, wanapenda sana, maana ni rahisi kuwameza. Kwa hiyo wakaanza, walipomuona huyu chura na chura naye akawaona, wakaanza kumkimbiza, kumkimbiza, kumkimbiza. Yule chura akajitahidi, lakini akaja nyoka mmoja akamkamata, alafu akamzungusha hivi, akamzungukia hivi kumkaba. Ni nyoka mkubwa, alimzunguka hivi, akamzunguka kumkaba. Baadaye yule chura akatoka kwa yule nyoka aliyemkaba. Alipotoka akatazama, kuna miamba mingi sana ya juu, ikabidi aende kwa kasi ya hali ya juu. Alipofika kwenye ile miamba, akaenda ya juu kabisa, na nyoka mwingine akamfuata tena, akatoa na meno yale makali kabisa, amdake kwa mara ya mwisho. Yule chura akaescape tena, akaenda mbali zaidi. Yale majoka, nadhani kwenye miamba mnajua hawawezi nyoka kufika huko, hawawezi. Kwa hiyo nikajifunza kwamba kama sisi wa Kristo nisiwaite vyura, lakini natolea mfano, nimetoa mfano. Wiki hii kuna mambo mengi Bwana ametuepusha nayo, mengi sana. Yaani yako mengi ambayo Bwana ametuepusha nayo. Wale ambao mnafuata vyombo vya habari, taarifa leo, nadhani ni leo kama sio leo, kule India kuna ndege imeanguka, ameokoka huyu. Alafu picha ambayo inasikitika sana imetengenezwa mitandaoni ni ya daktari na mke wake Ambao wamepiga selfie ya mwisho kuwatumia ndugu zao wakiwa wanaelekea wapi? Uingereza, ndio kuanza maisha ya pamoja. Lakini yeye na mke wake na watoto watatu wote wamefariki. Lakini katika abiria zaidi ya 200 aliyeokoka ni huyu mmoja tu. Huo ni mfano wa jinsi ambavyo Mungu, sio kwamba amempa upendeleo, lakini jinsi ambavyo Mungu hata katika wiki hii kuna mambo mengi ambayo Mungu ametuepusha nayo kutoka kwa shetani. Kuna mambo mengi sana. Yako mengi, kuna magonjwa yako mengi, kuna ajali ambazo Mungu ametuepusha nazo. Yaani kuna vitu vingi sana Mungu ametuepusha navyo, vingine hatuwezi kuviona kwa macho yetu, ila Mungu ameweza kutuepusha navyo. Na mpaka tunaiona hii Sabato ni muujiza wa Bwana. Bwana amekuwa ni kimbilio letu. Yaani kwa kile kitendo tu cha wewe kuamka asubuhi, ukifanya maombi, unaanza na Mungu. Ukirudi jioni, unamaliza na Bwana. Ama wakati wa mchana ukiwa muda free, utafuta uso wa Bwana. Umekuwa ukikimbilia kwa Mungu na Mungu amekuwa akikuepusha na mambo mengi usiyoyafahamu. Kama wanafunzi, Mungu amewaepusha na mambo mengi. Wengine mlikuwa na mitihani, lakini mkawa mnakimbilia kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Amewapa matumaini. Wengine ambao hapa sehemu kubwa ni wanafunzi jioni hii, mlikuwa na changamoto pengine za ada, umewaza hata huwezi kufanya mtihani, lakini ulipokimbilia kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo, alikupatia ada. Alikupatia ada. Kuna wengine mko hapa, hatuwezi jua mmepitia pengine changamoto za ndoa na wengine mahusiano, lakini ulipokimbilia kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo, ameweza kusaidia, amekuepusha, ameleta amani, ameleta furaha, ameleta matumaini mapya. Yesu Kristo ni kimbilio kwa watu wote. Yesu Kristo ni mwamba. Hata katika masaa haya matakatifu ya ibada, masaa matakatifu ya ibada, yeye ni mwamba ambaye anatuita sote. Kwenye Mathayo sura ya 11 mstari wa 28 anasema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Yeye ni mwamba ambaye anatuita sisi. Tuna mizigo, tuna mizigo ya dhambi, lakini katika masaa haya matakatifu Bwana atatupatia pumziko kamili na tutamwabudu katika roho na kweli, kwa sababu yeye ni mwamba, yeye ni kimbilio kwetu, yeye ni msaada kwetu utakaoonekana tele wakati wa mateso ya aina zozote zile, maana yeye ni mwamba ambao unadumu milele. Nisome kitabu cha Zaburi 62. Wengine mmeshaanza kuisoma pengine Zaburi 62 ambayo mwaka huu niliona ndio itakuwa kwenye fungu la makambi. Nilivutiwa wakati na itafakari, haswa jana hivi nilikuwa na itafakari. Aya ile ya pili inasema, yeye ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu sitatikisika sana. Ya Kiingereza inasema ni neno zuri sana, I'll not be moved. Sitoweza kuondolewa. Yaani nikiwa kwa Mungu ninakuwa salama, nikikimbilia kwa Mungu ninalindwa, nikimbilia kwa Mungu ninapata matumaini. Jioni ya leo katika masaa haya matakatifu ya ibada, ninawaalika wote nyinyi mkimbilie kwa mwamba. Maana yule chura angekimbilia chini kule, chini kule, angepotea, angeliwa, maana asingeweza. Lakini alipokimbilia kwa mwamba, miamba, akapata kupona, akaepuka mtego mkubwa wa majoka yale mabaya. Ni shetani ambaye kwa kweli kama tusipokimbilia kwa mwamba Yesu Kristo tutapotea. Katika masaa haya matakatifu, Kila mmoja akimbilie kwa mwamba ambaye ni Yesu Kristo. Kwa Yesu kuna tumaini, kwa Yesu kuna amani, kwa Yesu kuna furaha, kwa Yesu kuna matumaini mapya. Yaani kuna furaha ya kweli, kuna amani ya kweli. Kama umesumbuka na mizigo ya kila namna wiki hii, hiyo isikusumbue katika kichwa chako. Wewe mkabidhi Yesu Kristo, ndiye mwamba. Usikimbilie kwa yoyote yule, kimbilia kwa Yesu Kristo, ndiye mwamba, ndiye salama. Yeye ndiye ambaye ni furaha yetu, yeye ndiye amani yetu. Tunapoenda kuimba nyimbo jioni hii ambazo vijana hawa wa TUCASA wametuandalia wa DIT, hebu nyimbo hizi zikalete faraja, zikalete furaha, zikalete matumaini, zikaendelee kutuletea nguvu ya kukimbilia kwa Kristo. Bwana awabariki na Bwana awaongoze katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.
Huwa napenda kuimba lakini sitoimba sasa hivi. Bwana asifiwe. I always like to sing. Ila sitoimba sasa hivi, tutasimama tuombe, si sawa? Tusimame tuombe. Pengine aliongoza mnialike alikuwa anajua na mimi napenda kuimba, kwa hiyo maybe I will sing later. Tuombe. Baba, nakushukuru kwa jioni ya leo ambayo umetubariki. Bwana, tumepata kisa kizuri ya kwamba tuweze kukimbilia kwako wewe ambaye ni mwamba, unaleta matumaini kwa ulimwengu, unaleta faraja, unaleta amani. Na katika masaa haya matakatifu tunakualika Bwana, ukae ndani ya mioyo yetu, uwe kimbilio letu na tuweze kuabudu katika roho na kweli. Lakini vijana wetu hawa wa DIT ambao wameandaa siku nzuri ya uimbaji, Bwana ukabariki huduma zote jioni ya leo zifanyike katika utukufu wako, katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Amen.